Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course unakuwa unajuzana vitu ambao wamechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na moja kati ya familia ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course amezidi kukiwakilisha kiwanda cha muziki katika level ya hali ya juu kutokana na aina ya sound ambayo amekuwa akifanya katika muziki wake, lakini pia ubunifu ambao amekuwa akiuweka, lakini pia namna ambavyo amekuwa akijipackage mwenyewe imekuwa ikimtengeneza kuwa ni msanii wa tofauti sana, na mwisho wa siku akiwa msanii wa tofauti, basi anapiga pia maokoto ya kutosha. Ndio maana tunaona ni moja kati ya wasanii ambao wenye mafanikio makubwa sana hapa 255 katika engo ya kimuziki, lakini pia na kimaisha. Ndani ya miaka 15 ameweza kubadilisha lifestyle yake katika level ambayo imekuwa ni hali ya juu sana. So kuna big issue ambayo imeweza kuhappen, na hii of course imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu ni kama vile imeweza kushangazwa na hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen this time around, kwa sababu kimeingia kuigusa familia ya superstar huyo ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana, of course hivi recently alikuwa kwenye ugomvi mkali na Zuchu na mwisho siku ameweza kusolve ugomvi ule na kuweza kurudiana, sasa wakawa wapenzi tena, lakini kuna vita kali ambayo imekuwa ikiendelea katikati yao. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yupo na nguzo yake kubwa ambayo si mwingine bali ni mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye huyu bwana of course amekuwa akitengeneza mazingira bora zaidi ya kuweza kuhakikisha bwana Diamond Platnumz anaendelea kukua kipaji chake kila siku kwa kuweza kupata huduma zote ambazo mwanamke inabidi aweze kumpatia na vitu kama hivyo. Na kwake ameona mwanamke sahihi kabisa bali ni Tanasha Donna ambaye of course ni mwanamke kutokea kipande cha Kenya na walishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kipindi cha way back, japokuwa kuna quarrels na sintofahamu ambazo zilikuja kutokea kiasi cha kwamba mpaka Tanasha Donna akaweza kumunfollow Diamond Platnumz katika page yake ya Instagram. Vivyo hivyo hivi recent tumeweza kuona pia ameitumia na page ya mtoto wake kuweza kumunfollow Diamond Platnumz. So hiyo yote inadhihirisha kwamba yupo katika level ya hali ya juu sana kuweza kuchukizwa na vitendo ambavyo anavifanya Diamond Platnumz. Na hii imetengeneza ugumu wa yeye kuweza kurudiana na vitu kama hivyo, na reason kubwa ni kwamba Diamond Platnumz ni alikataa kuweza kurudiana na Tanasha Donna ili aweze kumlea mtoto wao ambaye anaitwa Naseeb Junior. So imekuwa ni big issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuanza kubainika kwamba bado hajaweza kutulia, ni kwamba yeye anaamini kwamba anaweza akampata mwanamke yeyote ambaye anakuwa anamtaka kwa sababu tayari yuko kwenye mafanikio ya hali ya juu sana na vitu kama hivyo. So hii imekuwa ikimtengenezea mazingira fulani hivi ya kuweza kuamini kwamba hata Zuchu akiweza kuondoka basi atapatikana mwanamke mwingine kwa sababu wengi wamekuwa wakimkubali na vitu kama hivyo. So baada tu ya scenario hizi kuzidi kuendelea kuchukua nafasi kubwa bwana, kuna mwanadada ambaye anaitwa Ali ambaye huyu of course ni mtangazaji wa Usafi ambaye of course amekuwa akienda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuendelea kutrendi sana kwa asilimia kubwa sana kila siku, na moja kati ya skendo kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa akichukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hii leo, na imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ni kubwa na inaenda viral sana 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 mpaka hivi sasa, kutokana na kwamba hata Zuchu naye sababu ya kuweza kugombana na Diamond Platnumz za ndani ni kwamba aligundua kwamba Diamond Platnumz ana pay attention sana kwa Aaliyah kuliko kwa upande wake. So hiyo ikatengeneza wivu ambao of course wivu ndio ambao umemfanya bwana aweze kujikuta kwamba anagombana kwa namna moja nyingine na Diamond Platnumz, na kila mmoja anakuwa na deal na mitikasi yake na vitu kama hizo. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kuiangalia na kuweza kumsoma Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye of course sababu kubwa ambazo zinamchelewesha yeye kutimiza malengo ya Zuchu kwa kuweza kumuoa na kumpatia watoto, basi pia ni wanawake ambao yuko nao ambao of course wameonekana kwamba kila mmoja ana play nafasi yake, na alishawahi kwamba yeye bwana wote anawapenda na kwa dini yake pia inaruhusu kuweza kuoa na vitu kama hivyo. So kwa kauli kama hizi inadhihirisha kwamba Zuchu hawezi kuwa peke yake hata siku moja kwa upande wa Diamond Platnumz. So inabidi apunguze ile level ya wivu ambayo anakuwa nayo kwa namna moja nyingine, ili mitikasi mingine bwana iweze kwenda na vitu vizidi kufika katika level ya hali juu sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.